Mega hits on
Kwa majina naitwa Vareliano Ulrick Mtundu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Lengo kubwa sana sana ni kuweza kubadilisha fikra za watu wengi umuhimu wa kusoma vitabu ili tuweze kuwa na jamii ambayo inapata maarifa mengi kutoka kwenye vitabu. Leo nitazungumzia umuhimu wa kusoma vitabu. Kwa nini ni muhimu kusoma vitabu? Mimi binafsi natambua mchango wa kusoma vitabu. Vitabu vimewabadilisha watu wengi maisha, lakini pia vitabu vimewapa fursa nyingi sana watu wengi. Unapokuwa umeshika kitabu cha mwandishi yeyote ule, kwanza kabisa tayari una mawasiliano ya yule mtu ambaye ameandika kile kitabu. Lakini ukipitia kile kitabu, ndani mle ya kile kitabu utapata kuwajua watu wengine si chini ya watu 20 au 30 ambao wamehusika katika hichi kitabu. Utaweza kupata mawasiliano ya watu waliohariri kitabu, utapata mawasiliano ya watu waliopublish hicho kitabu, waliochapisha hicho kitabu, lakini pia utapata kujifunza masomo mengine kutoka kwa watu wengine. Mtu anayesoma vitabu anakuwa anapata maarifa ya kutoka kwa watu hawa 20 wengine ambao nimezungumzia kwenye hiki kitabu au kwenye hivyo vitabu ambavyo wewe unakuwa umesoma. Mimi binafsi vitabu vimenibadilisha, vimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mtu anayesoma vitabu na mtu ambaye hasomi utawatambua tu. Kwanza, mtu ambaye anasoma vitabu ana kawaida ya kujiamini, lakini hakati tamaa kwenye maisha yake, tofauti na mtu asiyesoma vitabu. Mtu anayesoma vitabu ni mtu mwingine kabisa, anapata maarifa mengi, ana majibu mengi ya matatizo ya jamii, hata yeye mwenyewe matatizo yake, lakini kama tu akiyafanyia kazi yale ambayo yapo kwenye vitabu. Kuna faida nyingi za kusoma vitabu. Faida ya kwanza kabisa ambayo naizungumzia kwenye kusoma vitabu ni kwamba unapata fursa. Unakuta ndani ya vitabu kuna vitabu vya fursa, vitabu vya mahusiano, vitabu vizuri watu wameandika, maarifa wameweka ndani ya vitabu. Kwa unaponunua kitabu kuna fursa utaipata kupitia kitabu husika. Huwezi ukasoma kitabu kizuri, kwa mfano Malengo Yako Ndio Mafanikio Yako, mwanzo mpaka mwisho usipate wazo. Hapana, lazima kuna jambo utakalolipata kwenye hicho kitabu. Jambo la pili utakaloweza kulipata kwenye kitabu ni majibu ya matatizo ya watu wengi. Watu wengi wanapoandika vitabu wanajaribu kushirikisha namna ambavyo walitatua matatizo ambavyo wao yalikuwa yanawaletea shida. Hata kwenye kitabu changu cha Ulivyo ni Matokeo ya Kufikiri Kwako, nilikuwa nazungumzia changamoto ambayo mimi ilinipa shida katika fikra. Nilikuwa nikijaribu kujiona ni mtu ambaye siwezi nikabadilisha kitu fulani kwenye maisha yangu. Hivyo ndugu zangu, tupende kusoma vitabu. Vitabu vina mchango mkubwa sana wa kubadilisha maisha yetu na kutimiza ndoto za maisha yetu. Hata wakati nasoma Biblia, kuna kitabu cha Daniel. Daniel alipata mafunuo fulani namna ya kuomba baada ya kusoma kitabu cha Yeremia. Kuna vitu kwenye maisha hutoweza kuvitimiza kama hujapata maarifa yake. Unapokuwa unaacha kusoma, maana yake unabaki na mawazo yako yale yale. Kama mawazo yako sio kukupeleka sehemu yoyote, utabaki na mawazo yako ya kutokupeleka popote. Lakini kitabu kinaweza kikakutoa hapa, kikakupeleka nchi nyingine, kikakupeleka sehemu nyingine, kikakupeleka namna nyingine ya kuweza kutatua changamoto ambazo unazozipitia kwenye maisha yako. Vitabu kama ukivisimamia na ukachukua kila unachojifunza kwenye kitabu na ukakifanyia kazi, hautabaki kama ulivyo. Ninaamini kabisa mchango mkubwa wa kusoma vitabu katika jamii yetu, katika watu ambao wameamka, hawatabaki kama walivyo. Hivyo basi, kijana mwenzangu, ndugu yangu unayependa kufuatilia masomo yangu, ninakwambia kabisa, ili uweze kubadilisha maisha yako, moja ya kitu kitakachokusaidia kubadilisha maisha yako ni kusoma vitabu vizuri vinavyokuongezea maarifa, kwa sababu vitabu ni msingi wa maendeleo ya kila taifa lolote lile. Usiache kusoma vitabu. Na ndio maana wenzetu wanashauri kwamba jitahidi walau kila wiki usome kitabu kimoja, lakini ukishindwa, jitahidi walau kila mwezi usome kitabu kimoja. Lakini pia utafiti unaonyesha kwamba kama wewe unasoma vitabu vya mahusiano kila siku, ukisoma vitabu vyako vya mahusiano, utakuwa mtaalamu katika swala hilo la mahusiano. Au kama wewe unasoma vitabu vingi katika biashara, utakuwa mtaalamu kwa kusoma tu hivyo vitabu, utakuwa mtaalamu katika masuala hayo ya kibiashara, na hatimaye utawasaidia watu wengi kufikia ndoto za maisha yao. Usiache kusoma vitabu. Maarifa kwanza yatakusaidia kutimiza ndoto za maisha yako.
Asante sana. Naitwa Vareliano, mwalimu wako. Usiache kupitia YouTube channel ya Vareliano Ulrick Mtundu kwa masomo zaidi. Asante sana kijana wangu, asante sana, nikutakie hatua njema katika usomaji wa vitabu. Asante.